Ndani ya Sungura TV. Basi ndugu mtazamaji, nakukaribisha tena siku ya leo. Siku ya leo nimekuletea jinsi ya muonekano wa banda bora la kisasa kwa ajili ya ufugaji wa sungura. Kama unavyoliona hili banda, banda lenyewe unavyoliona kwa macho yako, banda linaonekana lina muonekano mzuri kabisa. Hapa nimetengeneza banda kwa ajili ya sungura watano. Banda hili limegawanyika katika sehemu nne. Kuna sungura wa kwanza anakaa hapa, nyuma yake kuna banda moja. Banda lingine hili hapa, huyu sungura anakaa hapa. Na hili banda ni moja. Ukiangalia kwa ndani kuna kitu kama boksi ambalo hilo banda na lenyewe ni banda ambalo liko ndani ya banda. Hilo lile banda linatumika kwa ajili ya sungura huyu, maana ni sungura jike kwa ajili ya kuzaa. Hilo banda kama unavyoliona lile kule unavyoliona mle ndani kuna vitoto vya sungura saba. Kila sungura analea au vitoto vyake mle kwenye banda. Baada ya kuwa vitatoka na vitaanza kula na mama yake hapa. Baada ya kuwa nitavitoa nitavitenga na vyenyewe. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa pia kuna sungura. Sungura huyu anakaa mwenyewe naye ni banda lake anajitegemea. Kama unavyoona tena hapa kuna sungura mwingine. Naye sungura huyu anajitegemea, anakaa mwenyewe. Huyu ni sungura jike na huyu pia ni sungura jike na huyu ni jike na huyu ni dume. Sungura hawa kama unavyowaona, hawa sungura wote wawili majike wote ni wana mimba mpaka sasa hivi. Wanategemea ndani ya mwezi huu na hisi lazima wazae. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mabanda yana muonekano mzuri kabisa. Ukiangalia banda hili limetengenezwa kwa wavu chini na nyavu nyingine ziko kwa huku. Sungura aliposimama hapa amesimamia wavu. Kwa hiyo akinya kinyesi au akikojoa au uchafu wote unadondoka chini. Na hapa huyu sungura pia nimemtengenezea chini, nimewekea mbao, lakini hizi mbao nimezikatakata ili akikojoa mkojo uweze kupitiliza na kuchirizika chini, au akitoa kinyesi kiweze kudondoka chini. Hata huyu sungura unavyoona kwa ndani kabisa kuna wavu, amesimama juu ya wavu. Wavu uchafu wote unadondoka chini. Hata huyu sungura hivyo hivyo. Ndugu mtazamaji, hii ni sehemu ya kulia chakula. Nikitaka kumwekea chakula, nitafungua mlango kama ifuatavyo, nitamwekea chakula hapa. Baada ya kumwekea chakula, basi nitafanyaje? Nitafunga. Hivyo hivyo hata kwa huyu hapa, nitafungua, nitamwekea chakula. Baada ya kumwekea, nitafunga banda. Kwa hiyo sungura anakuwa amekaa sehemu salama kabisa. Ukiangalia hata huyu hivyo hivyo, nitafungua, nitamwekea chakula. Baada ya kumwekea nitafunga. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mabanda yako imara kabisa ya kisasa. Sungura anakaa vizuri, anastarehe, anakula taratibu kama unavyoona sungura wanavyotafuna majani wenyewe. Basi karibu ndugu mtazamaji, kama ukitaka kutengenezewa banda zuri kama hili, basi usisite kunitafuta, napatikana kabisa. Namba zangu nitaziweka hapo juu, utaziona. Basi hata kama ukitaka elimu kuhusu ufugaji wa sungura, kuhusu namna ya kutengeneza mabanda, basi nitakupatia ndugu mtazamaji. Asante, endelea kuangalia Sungura TV.